Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV for me and you.
Tutaona penye mambo itakuwa. Ni namba anaweka.
Na hiyo namba mmeiweka muda mrefu sana.
Acha aweke, acha aweke. Unajua hiyo kompyuta yetu inakuanga na mambo mingi. Acha tu amalize kufanya mambo yake. Ndio tuone venye mambo itakuwa.
Oh.
Umesema hujaripoti.
Ah, sijaripoti bado.
Na sasa saa hii unajua saa hii uripotiwe ushtakiwe ya kwamba maybe umeua mtoto, inaweza kuwa kesi kwako sana.
Ah, niliona haina haja ya kuiripoti juu senior anaweza nisaidia sana.
Ndio nakwambia hata sini akikusaidia, unajua mpaka Biblia yenyewe inasemanga Mungu anasaidianga mtu mwenye amejisaidia. Pia unafaa kuwa na ile mikakati ambayo umechukua wewe mwenyewe. Kwanza unaenda unachukua OB. Unaona OB hiyo ni ya muhimu sana. Sababu kunaweza kuja mtu hata huyo baba mtoto akugeuke, aende aanze kusema kwa polisi, aanze kuambia polisi mtoto wangu aliuzwa ama mtoto wangu aliuawa na huyu mama, utajiteteaje? Na hujasema, hujaenda hata ukaandikisha. Unajua ukiwa na OB hata kitu ifanyike, utasema mimi nilikuwa nimeripoti.
Nimeripoti.
Kwa hivyo hata ukitoka hapa, the first stage ama destination ya kwanza unafaa uende to the nearest police station. Hata mwalimu, hata huyo head teacher mwenyewe anafaa kuwa anajua mtoto hayuko. Unaona?
Aha.
Ujikakamue uone venye mambo itakuwa na itasaidia. Acha nifunge hapa, nasikia kuna kaupepo kanaingia ingia. Huyu mama ameacha hivyo.
Kwa hivyo siwezi onana na senior. Siwezi onana na senior kwa sasa.
Atachelewa. Akifika mtaonana, si wewe uko hapa tu. Ama uko na haraka ya kwenda mahali?
Hapana, nilikuwa tu nataka kuongea na senior.
Na wewe umetoka kaunti gani? Sasa hivi venye umekuja hivi hapa, umetoka kaunti gani na umetumia criteria gani kujua studio yetu mahali iko?
Mi nimetoka Juja.
Ah, hapa Juja.
Hapa Juja. Na senior nimemjulia, nimemwona kwa TV, nikajua mambo zenye huwa anasaidia watu sana. Nikasoma namba yake hapo kwa TV, nikaona anaweza nisaidia. Nikatafuta hiyo ofisi yake, hiyo studio yake, na ndio nimekuja leo anisaidie.
Na umefika?
Na nimefika.
Hapa nawe ukifika tunasemanga wewe ni mwishi wote tukinota. Na wewe ni Mkikuyu?
Demo Gikuyu.
Oh, wewe ni mwishi wote tukinotana. Hapa utasaidika. Na tunajua kwamba kila kitu itakuwa sawa. Director, unasema iko sawa? Sawa, nisaidie yenyewe. Wewe mtoke muende mchezee huko mbali sana. Hawa watoto wanapiganga kelele hapa. Sasa madam.
Na hii ni simu yako.
Eh?
Hii ni simu yako.
Oh, hii ni yangu inalia. Yes, hello. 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 Kama hazungumzi. Madam. Kuna kitu ambayo nataka nikwambie. Umesema umekuja hapa purposely kusaidiwa. Sisi kabla tusaidie mtu lazima tumuelewe. Lazima tumjue. Na ningetaka uniwekee password ya hii simu yako.
Hapana.
Tuwekee password ya hii simu yako, madam.
Si ni mmeniwekea namba ya senior?
Si ndio nataka sasa tukuwekee bado ndio tuendelee kujua mambo mengine. Sababu mimi acha nikwambie kitu.
Nikisikia kuna kitu ambayo nikisikia najua kuna mambo ambayo yaendelee vizuri. Mimi by the way I'm a prayer warrior. Mimi huomba na hata Biblia yenyewe inasema hakuna kitu kibaya ambacho Mungu anaweza itikia kitendeke kabla hajaarifu watumishi Na kama you are truly kama kabisa kabisa mbele ya Mungu hakuna kitu ambayo umeficha na hauna nia mbaya ya kuja hapa, niwekee password ya hii simu.
wake. Hapana. Simu inakuanga personal.
Hakuna hata mahali nitaenda, si ndio hii yangu sikae nayo.
Lakini hiyo yangu ni personal.
Hiyo hata mimi nafaa sasa nikuwe na wasiwasi sababu hiyo ni ya pesa mingi.
Hiyo yangu ni personal sana.
Hii hata ni kama ni ya mkopa hii.
Hapana. Hiyo si ya mkopa, hiyo ni personal, ni simu personal. Sifai kuweka password ovyo.
Ni sawa, tunafanya aje? Nikifungua mahali unafungua. Si ndio? Mimi nataka uniwekee password. Si pia mimi naweka yangu. Ama hutaki kuweka password?
Hapana.
Kwa nini hutaki kuweka password? Kwa nini unaficha kwa hapa?
Sitaki kuweka password.
Madam, weka password hapa. Na by the way, unajua director, unajua by the way uko kwa premises za wenyewe. I can accuse you as a thief. Naweza sema wewe ulikuwa umekuja hapa kuiba. Unaona? Naweza sema ulikuwa umekuja hapa kuiba.
Kwani umefunga mlango?
Lazima niufunge sababu mahali sasa tunaelekea lazima uniambie kwa nini hutaki kufungua hii simu. Simu ni yako na sina nguvu ya kukuambia tufungue cha nguvu. Lakini hapa tunakuanga na hiyo power. We can. Nifungulie hii simu tafadhali.
Kwani unataka kuona nini?
Mimi hata hakuna kitu ati mingi naangalia. We, si uko hapa? Hata ungesongea hapa. Uone kama unaona kama kuna mahali ambapo unaenda pabaya. Mimi siendi kuangalia picha zako, siendi kuchukua namba zako, kuna kitu ambayo nataka kuconfirm hapa. Mawasi, mnaongeanga na nani?
Hakuna, ni bwana yangu tu.
One thing. Hebu hii simu. Ukiangalia hapa, hata kitu yenye nimefanya nichukue sasa simu yako. Huu ni mdozi wangu. Si nikwambia namwandikia message. Hiyo time nimetoka hapa nimeenda nikamwambia the lady mwenye alikuwa kuje kwa appointment amefika. Si unaona venye amenijibu? Which lady? Na tushapatana na yeye. So wewe huko na appointment hapa.
Kwa hivyo amenijua.
Umekujua nini?
Amejua plans zangu.
Plans za nini? Hebu weka simu hapa, hebu weka password hapa. Weka password nilikuwa nimeshika. Weka password.
Ndio nataka kuweka.
Wacha kuzima, unataka kuzima?
Yeah.
Weka password madam. Si ni hapa.
Ndio hiyo nimeweka.
Unasema plans gani? Unasema? Ama ujielewi venye unasema?
Nilikuwa nimetumwa na mkubwa fulani wa polisi nikuje ni
Tulia, wacha kujisema. Nataka nijionee mimi mwenyewe. Si nimekwambia mimi nikifunga mlango hapa lazima utaongea ukweli yote. Na unajua unaweza enda ndani. Na mimi naona kuna agenda uko nayo lakini unajaribu kuficha. Acha niingie. Tycoon, hapa kuna maneno hapa. Mboro ni nani?
Mboro.
Nani umesave Mboro kwa simu yako?
Mboro ni bwanangu.
Tanione. Nakuuliza, where are you my dear? Ama ni wewe ulibeba mtoto sababu bado sijakuona. Why do this to me? I must report.
So bad.
Joy, ni nani?
Joy ni sister yangu.
Kwa nini warudishii message? Unaona hapa huyu Joy amekutumia message kama saba. Ya kwanza akakwambia hey sis, hukujibu. Hii ingine akakwambia please chat, hukujibu. Hii ingine akakwambia chat tafadhali. Nini mbaya?
Unajua Mburu anakuulizia alikuwa mpaka home. Anasema kuna maneno ambayo umefanya. Mom, hata blood pressure imepanda. Please talk to me. I'm your sister. Hiyo ingine akakwambia, a problem shared is a problem half solved. Kwa nini unanyamaza na vitu zako? Are you safe, sister? Si hadi mimi nilikwambianga mambo zangu, huwa nakuficha kitu. Mbona umjibu ama hutaki kumreply? Na tena kwani umepotea nyumbani?
Sasa
Sababu naona wanasema wanakuulizia sana, ama umekuwa wapi? Sababu wanasema hata hawajakuwa nakuona nyumbani. So umeniambia umetoka Juja ukikuja hapa.
Nimetoka Juja.
Ngoja tu. Hakuna kitu ishi kwa giza. OCPD master. Huyu mpaka sasa yako online. Madam, do you know this man?
OCPD.
Tycoon. Tycoon. Tycoon.
Usiruke mama.
Mando ukiona maundu me haha man.
Niki.
Usikii huyo na anajua yule OCPD fulani mwenye anatusumbua. Si picha ni yake.
Wallahi. Shit.
Asikia madam, hebu kati chini. Haraka mbio. Mbio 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 mbio. Mbona tudanganya?
Wako nimetumwa hapa marada.
Ah, sijatumwa.
But umefika, kamwambia not yet. Hii ilikuwa 56 minutes ago. Not yet. Ukifika just a simple task. Si ulisema utaki kukaa hapa? Kamwambia yes master. Hiyo mafuta make sure umekasalimia ama umuguze tu nayo.
Na umefunga hapa.
Yeye mwenyewe atakufuata. Akamwekea mpaka picha za Senior Dave, akamwambia ni huyu. Ndio maana huyu anakuja kuniambia ati mimi si senior. Juu amemwambia ni huyu
Nizimesikia nakwambia ati wewe mbona ufanani na Senior Dave? Wewe umetumwa hapa, si ndio?
Huyo sasa amwambia ni huyu mfupi. Hao wengine ukiwapata hao achana na wao. Hao ni workers. Niletee senior kama unataka kurudi nyumbani. Na by the way, kumbuka mtoto tuko na yeye. It's either you save her life ama muangamie nyinyi wote. Huyo akamwambia in 8.
Ngoja. Huyo CS ndo ako na mtoto wao huyu.
Anasema ati mpaka kuna mtoto wake. Hebu kwanza toa mafuta. Iko wapi hiyo mafuta?
Ndio hii.
Huyu madam anakaa innocent lakini
Alikuwa amenipea hii nimpake. Mpake sini.
Na hii ili ati bazu.
alafu ukipaka senior, acha kuuza.
Unaona imeandikwa vanquish.
Acha kuuza, acha kuuza.
Ati vanquish. Hiyo inamaanisha vanquisha wewe. Hey.
Be. Madam, hebu ongea ukweli yote before nichambue ukweli yenye iko hapa.
Ongea ukweli.
Nataka ukuwe mkweli. Na hapa by the way, sasa hapa mahali umekanyanga hapa kunatokanga moto kama hujui. Juu huyo OCPD mlijuana aje na yeye?
Mi nilikuwa natembea, nikashikwa na kijana mmoja, akanifunga macho, akaniweka kwa gari, akanipeleka kwa nyumba sikuwa anajua.
Kijana yupi?
Sijui ni nani huyo kwake. Akanishika akanipeleka kwa huko kwao, wakiwa wamenifunga macho, sikuwa najua ni wapi wananipeleka. Nilikuwa mimi natafuta kazi, mimi nilikuwa natafuta kazi. Huyu kijana akaniambia anaweza nipea kazi, lakini penye ananipeleka si lazima nipaone. Wakanifunga macho, wakaniweka kwa gari, wakanipeleka ndo tukapata.
Sasa wewe unakubali aje kupelekwa mahali hutaki kuona? Wewe huoni huu
Nilikuwa nataka kazi, nilikuwa natafuta pesa na ni lazima niangalie mtoto wangu.
After kufika huko umefika.
Kazi ni gani ulipewa? Kazi ni hii ama kazi ni gani?
Hii ndo kazi.
Kazi yenye walikuwa kazi venye walirudi wakajua mimi si Anita mwenye walikuwa wanataka.
Walikuwa wanataka Anita.
Walikuwa wanataka Anita mgani?
Walikuwa wanataka bibi ya Dave, ya senior.
Wampeleke wapi ama wamfanyie nini?
Na wewe pia unaitwa Anita?
Pia mimi naitwa Anita.
Na ni aje?
Lakini wakani confuse na
So wewe nikikuita Anita utaitika? Okay.
Kazi yenye nilikuwa napewa ni niende ninatafuta mama ama mama na mtoto na waletea.
Ngoja, kuna kitu sijaelewa. Huyu mwenye alikuja akakuchukua. Alijuaje unaitwa Anita?
Ni kama walikuwa wananipeleleza. Juu sana sana wanataka huyu bibi ya senior.
Mbona wakupeleleze wewe?
Ni kama walinikuranisha, ni kama tunafanana.
Huyu mtu ametumwa hapa huyu.
Sio, kitu yenye iko
Mbona wapeleleze huyu?
hawa watu hata nimeona tunaona ni mafuta. Hawa watu wanatumia nguvu fulani. Si unaona mpaka hawa wamesema hiyo message imesema akijipaka tu hiyo mafuta atamfuata. Huyu unaweza pata hata yeye mwenyewe design aliwafuata, sababu sioni kama mtu mwenye kwa kichwa nzuri anaweza itikia kufungwa macho na aende.
Mimi najua mimi nimeshindwa, unaingiaje kwa gari ya msikia umefungwa macho like how?
Mlipatana na yeye wapi? Mlipatana na yeye huyo jamaa mlipatana na yeye wapi huyo mwenye alikuwa amekuja kufanya nini?
Tulipatania huko Juja.
Ukiwa biashara, ukitembea, ukiwa wapi?
Yaani nilikuwa natembea nikapatana naye nikamuuliza sasa unaweza kuwa na mahali na kazi? Akaniambia kazi iko, juu nilikuwa natafuta kazi.
Ni wewe ulianza? Kwani ulikuwa unaenda ukiuliza kila mtu?
Akaniuliza unaitwa nani? Akaniuliza unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Anita. Oh, kumbe ni Anita mwenye natafuta. Nikamwambia labda ni mimi Anita mwenye unatafuta. So hapo ndiye akaniambia kazi iko, naweza kupeleka penye kazi iko.
Ulimsalimia na mkono?
Lazima tulisalimiana.
Sasa kutoka hapo wewe ulijipata tena kwa nyumba?
Kutoka hapo mimi nilijisahau kabisa, nikajipata kwa nyumba na nani.
Na bwanako, ngoja kiasi tu, tuende tu polepole. Tukianza hapa, umeniambia umetoka ni mtoto nakuja kutafuta. Hiyo story yote umekuwa unanipea hapa ni ya ukweli ama ilikuwa tu story ya build up ndio utusome? Mtoto wako aliibiwa ama ni story tu ama ni kupangwa ulipangwa na huyo CPD venye utakuja kusema?
Kama uliambiwa useme hivyo.
Mtoto wangu hajaibiwa, mtoto wangu ako sawa. Ni kupangwa, nilipangwa na CBD ndio tukuje tulete senior.
So mlikuwa msalimia senior halafu.
Nimpelekee senior.
Sasa hiyo mafuta, hii mafuta ushajipaka sahi kwa mikono yako ama?
Ndio sasa, Bado aliniambia nikiona huyo senior nijipake, nimguzaguze hivi atanifuata. Venye atanifuata hivi, nende nimpeleke kwa senior.
Hii mafuta ukiweza jipaka wewe mwenyewe, huwezi jifuata.
Hauwezi. So mwenye ukijipaka utarget, mwenye una target ndiye atakufuata.
Yeah.
So saa hii venye tunaongea hivi bwana yako anajua mahali uko?
Ajui.
Mama yako anajua?
Ajui.
Na hivi venye nimeona OCS akisema ati ni either uokoe maisha yake ama yako. Kwani mtoto wako aliendewa baadaye? Juu nimesikia akisema remember you have your son.
Hiyo ndio kazi yenye wanafanyanga ya kuuza watoto.
So after amekushika waliendea mpaka mtoto.
Ndio kazi ndio after nimekataa hiyo kazi yao, wakaniambia wataendea mtoto wangu. So ndio nikubali nimletee senior sasa.
Nani alisema mahali mtoto wako? Ni wewe ulisema ama walijuaje?
Sijui walijuaje. Unajua
Walikuja tu na yeye. Umemuona na macho yako hivi? Na ukamwacha huko?
What?
Ikabidi nimekubali venye ananiambia.
Mbaya.
So wewe ulikuwa unatumiwa kama bench. Ukuje ulete senior wa kuset free.
Wani set free na mtoto wangu.
Ni tricky man bro, hata mimi ningekuwa mzazi. Ningekuwa mzazi singefanya.
Mimi tu nilikuwa natafuta kazi.
Sasa madam, mtasaidikaje?
Mimi mnisaidie tuende na senior.
Hakuna usaidizi sababu one thing wewe ni sasa wewe ni criminal.
Unaenda na senior wapi?
Unaona? Nasikia wewe nakwambia wewe ni criminal saa hii venye uko. Hakunanga makosa na kama kosa. Hiyo tu yenye ulikuwa umekubali kukuja kufanya hivyo, hiyo ni makosa.
Makosa.
Sasa wewe, mimi kitu nitakwambia ni hii. Ongea ukweli yako yote. Kitu ambayo unajua na mimi sijui, niambie. Kuna ambiango truth will set you free.
Bonge.
Unaona? Truth will set you free. Ongea ukweli. Kulienda aje? Kukaenda aje? Kukafika wapi? Alafu saa hii ukikuja hapa, huyo OCS na uniambie ukweli, ako around. Umekuja na yeye ama alikutuma?
Sahi alinituma.
So wewe ulimwacha?
Nilimwacha akaniambia the moment umempaka hivi mafuta Akikufuata umlete mpaka kwangu.
So So unajua kwake?
Eh, najua kwake.
Umetoka ukiwa umefungwa huko ama saa hii umetoka ukiona?
So unaona tukitoka hapa, sasa tuseme ni sina atanifuata, tutatoka hapo chini, kuna gari itatuchukua itufunge macho itupeleke.
So hiyo gari iko hapo saa hizi?
Eh.
Iko hapo?
Eh.
Iko wapi?
Tukitoka niliwaambia wakiniona watokeleze.
Kwa hivyo kuna watu hapa nje ama ulikuwa upige simu wakuje?
Eh, si unaona nikiongea na simu nje? Ni hao tulikuwa tunaongea nao.
Wako wapi?
Wako na hapa chini.
Madam, nikuulize. Wewe uko na haja na mtoto wako, na naona hivyo sababu kuchukua hatua zingine kama hizo, uko na haja na mtoto wako na maisha yako.
Sana.
Huyo mtoto wako si lazima aokolewe na njia za zingine. Si lazima aokolewe na njia za kimagendo. Unaona? Uko tayari kutusaidia. Juu huyo mtu ambaye sasa, na utoki hapa by the way, acha nikwambie, hapa utatoka. Itabidi nimekufungia hapa na si kwa ubaya. Mimi najaribu kukusaidia.
Kunisaidia.
Najaribu kukusaidia. So nataka uniambie, wewe niambie kitu yoyote yenye unaona nafaa nijue. Unaona? Kitu yoyote yenye unaona inaweza tusaidia hapa, utuambie. Sababu hata Senior Dave akikuja anaweza kusaidia. Tunaweza fika huko, unaona kufika huko. Tufike huko. Unajua wao wanajua Senior alikuwa analeta na mafuta. Tuende utupeleke mpaka huko. Na mimi niko sure mtoto wako ataokolewa. Bora ukuwe mkweli. Na usikue mkweli. Na ukiwa mkweli mama, nikwambie tu kweli, utasaidika. Na hata nikwambie kama hujaijua, malipo ya dhambi ni mauti.
Lakini nilifanya hivyo tu juu ya mtoto wangu. Nilifanya hivyo tu juu ya mtoto wangu. Juu mambo yenye niliona huko, hey, ni mingi sana.
Mambo kama gani?
Watoto wamefungiwa kwa mabox. Niliona hadi Nini watoto wamewekwa kwa kibox kikubwa hivi, watoto wengi sana.
Kibox.
Plus kwa freezer kuna some parts za kama kidney, heart hivyo, kuna maparts huko za mwili ziko huko ndani. Anafanya mambo mingi mbaya Za watu.
Za watu ama za kuku?
So hiyo kitu ndo ilifanya hadi nifanye kitu kama hii juu ya mtoto wangu.
Madam, mimi huwa siamini mtu kitu 100%. Lakini naomba tu mimi nikufungie pale.
Okay, utakuwa umenisaidia sana.
Usione kama ati nakutesa, usione ati kama mimi nafanya mambo mengine. Wewe jua mshahara wa dhambi ni mauti. Hakuna haja uende na hiyo njia. Hebu imagine sasa, ni sawa wewe unaangalia moyo wa mtoto wako. Huyo senior mwenye ulikuwa umetuma kujie, ukujie. Wewe unajua alikuwa anaenda kufanywa nini?
Sijui yake.
Si unaona ingekuwa mbaya? So tufanye hivi, tusaidiane kwa hili. Kama ni ukweli ashachukua mtoto wako, haina shida. Wewe goja senior. Mimi najua senior akikuja mtasaidiana. Halafu bona uongeleshi sister yako na venye amekutafuta? Si wako na stress wakiwa na mama.
Simu venye alinishika, alishika simu yangu, kuna vitu alifanya, so singeweza communication. Communication hakuna venye ingeenda through.
Sasa hii umtumie message haiwezi enda.
Haiwezi enda through.
Na nyinyi mnatumiania aje na yeye?
Yeye kuna venye ameconnect yangu na yake.
So huwezi chat mtu mwingine.
Huwezi chat. Hata saa hii ameniambia tukitoka hapa na senior nimpigie simu atatukujia.
Tunafaa tuite senior kuja bio mbio. Senior anaweza enda pale. Sawa, madam.
Mtakuwa mmenisaidia sana.
Sitaki kutumia force ati nianze kukuvurutanisha hapa, tuko na nguvu tunaweza kushika, lakini amka vizuri. Ingia kwa ile room.
Mtakuwa mmenisaidia sana.
Na tunaifunga. Pia unaweza kuwa acha na mafuta, usiguze kitu. Usiende nayo. Twende hivi. Ujue tunakufungia bado hatukutrust. Tunakufungia hapo na kufuli. Ugoje senior akuje. Si uko sawa, si umekunywa maji?
Mtakuwa mmenisaidia sana.
Sawa, ukae huko.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run true.